Mshukiwa wa mauaji ya zaidi ya watoto 10, Masten Wanjala, ameuawa na halaiki ya watu katika kijiji cha Mukhweya, kaunti ya Bungoma. Inaaminika kuwa Masten alitoroka kutoka kituo cha polisi cha Jogoo Road hapa Nairobi usiku, wakati washukiwa waliopatikana nje wakati wa kafyu walikuwa wakiachiliwa. Laura Otieno na taarifa kamili.
Wakazi wa kijiji hiki cha Mukhweya, kaunti ya Bungoma, hii leo waliamkia madhila si haba. Ni katika soko hili ambapo kijana Masten Milimu Wanjala alionekana Ijumaa saa 12 asubuhi, siku tatu baada ya kutoweka mikononi mwa polisi katika kaunti ya Nairobi. Hapa Masten alitambuliwa na wafanyabiashara waliorauka sokoni.
Nilikuwa napeleka wanafunzi shuleni, alafu nikakutana na huyu kijana karibu na shule anatembea, alikuwa anatembelea kando ya shule, nini kando ya barabara. Sasa vile nilimuona mbele nika identify, nikaanza kumchungulia, nikasema huyu mwenye anakuja mbele sana anafanana na Masten. Na hao watoto wenye nilikuwa nimebeba alikuwa anakuja anakaa nao pia wakamtambua, wakasema ah, huyo ni Masten.
Wakazi waliojawa na ghadhabu walimkimbiza Masten aliyechana mbuga kuingia katika nyumba hii kupitia dirisha lililokuwa wazi.
Tukaangalia kwa jikoni, tukaangalia kule kwa bafu huko. Alafu nikakumbuka hii bafu yangu madirisha ni wazi, nikarudi ndani. Nilipofungua tu mlango hivi, alikuwa amekaa hivi. Aliponiona mimi nami nikashtuka, nikaona si ni yeye ndiye namuona kwa TV. Nikakimbia. Yeye naye alikuwa amenifuata.
Masten anadaiwa kutoroka korokoroni Jumanne usiku wakati baadhi ya washukiwa waliokamatwa kwa kosa la kukiuka saa za kafyu walikuwa wakiachiliwa. Licha ya babake Masten kuomba msamaha kwa wazazi wa wahasiriwa, makovu ya kuwapoteza wana wao yangali yanatoneshwa.
Naombea tu, wamuombee Mungu amsamehe, wamuombee Mungu tu kwa sababu yeye pia amemaliza. Yeye wenyewe kama alifanya mbaya, wenyewe waende siku ya mwisho, Mungu mwenyewe ndiye atajua.
Tumesikia ameuawa mpaka kama mimi saa hii pande yangu sijafurahia. Hata kama wengine anasema amefurahia ameuawa, si mzuri, kwa maana ilikuwa nafaa. Hii kazi hajafanya peke yake.
Maafisa watatu wanaodaiwa kumsaidia Masten Wanjala kutoroka wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 kila mmoja. Aidha, watatu hao wameamrishwa kujisalimisha kwa afisa anayechunguza kesi inayowakabili kila siku kwa siku 7 zijazo kabla ya kesi kuendelea. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.